Kile ambacho hufahamu ni kwamba nyoka anaconda ndio nyoka wakubwa zaidi duniani, lakini anaconda wa rangi ya kijani ama green anaconda, huyu unayemuona hapa ndiye nyoka mkubwa zaidi, ama niseme ndiye nyoka mkubwa kuliko nyoka wote duniani. Lakini si hivyo tu, ndiye nyoka mwenye uzito mkubwa kuliko nyoka wote duniani. Nyoka huyu hapa anaweza kukua hadi kufikia urefu wa mita 9 na uzito wa kilogramu 230. I say. Mimi ni Raphael Mtu, hapa ni Rgs TV. Tafadhali bonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo. Niko hapa kwa ajili ya kukupa facts ambazo ulikuwa hufahamu kuhusiana na nyoka anaconda. Kama nilivyokuambia, green anaconda ndiye nyoka mkubwa kuliko nyoka wote duniani, lakini pia ndiye nyoka mwenye uzito mkubwa kuliko nyoka wote duniani. Green anaconda ni familia ya nyoka aina ya constrictors. Nikisema constrictors namaanisha ni nyoka wasio na sumu. Wao huwa hawaui mawindo yao kwa kutoa sumu kwa kupitia kung'ata. Hapana, wao wanaua mawindo yao kwa kujisokotea kwenye miili yao, ambapo wanabonyeza hadi windo hilo linapokufa. Ingawa hii sio njia yao pendwa ya kuua mawindo yao kama tutakavyoona. Majoka hawa huwa wana uwezo wa kufungua midomo yao ambayo huwa inavutika kiasi cha kuweza kumeza windo kubwa na likamezwa likiwa zima zima kama lilivyo. Nyoka anaconda ana uwezo wa kuua na kumeza wanyama wakubwa ikiwemo caiman. Huyu ni aina ya mamba, na ajabu zaidi ni kwamba anaconda anaweza kuua na kumeza mnyama jagwa. Unamfahamu jagwa? Akishapata mlo mkubwa kama huu, anaconda huweza kukaa kwa wiki kadhaa bila kula kitu chochote. Na ikumbukwe kwamba nyoka anaconda huwa wana mfumo wa umeng'enyaji chakula wa kipekee, ambapo kile wanachokula humeng'enywa taratibu sana. Hii inaitwa slow metabolism, na hivyo huweza kumfanya nyoka huyu aweze kukaa hata kwa miezi kadhaa bila kula chakula kingine na asisikie njaa. Alright. Nyoka anaconda ni nyoka wenye uwezo mkubwa wa kuishi ndani ya maji na wanaweza kukaa chini ya maji na kutulia kabisa na isigundulike kwamba kuna kitu kama anaconda mahali hapo. Nyoka anaconda wamegawanyika katika makundi manne: Green anaconda, Bolivian anaconda, Yellow anaconda na Dark Spotted anaconda. Anaconda wanapatikana katika msitu wa Amazon ulio bara la Amerika ya Kusini, na huwa wanaishi kwenye matindiga, sehemu zenye maji maji na matope, na kwenye maeneo yenye maji yasiyoenda kasi. Kwa sasa hivi nyoka anaconda hasa wa njano na kijani wamekuwa wavamizi sana sana kiasi ambacho wameanza kuonekana sehemu mbalimbali tofauti na bara la Amerika ya Kusini. Kwa mfano, wamekuwa wakionekana bara la Amerika ya Kaskazini, hususan Marekani katika jimbo la Florida. Nyoka anaconda ana uwezo wa kufanya shambulizi la ghafla sana akitokea kwenye maji, na akishakamata windo lake mara nyingi hupendelea kuua kwa kulishikilia chini ya maji hadi linapokufa. Anaconda ana uwezo wa kuishi chini ya maji kwa dakika 10 au zaidi. Yeah. Wakiwa kwenye maji, nyoka anaconda hutembea kwa spidi hadi kilomita 16 kwa saa, ila wakiwa nchi kavu wana uwezo mdogo wa kukimbia. Uwezo wao wa kushambulia kutoka kwenye maji huwafanya waingie kwenye daraja la wanyama wawindaji hatari zaidi kwenye mito ya Amerika ya Kusini. Green anaconda ana meno mengi sana. Hii ni kwa sababu kwanza yanahitajika kwenye kushika wanyama wakali kama jagwa au caiman, na yanahitajika kuvuta windo hilo hadi liingie kwenye maji na kufia huko. Anaconda ni nyoka wasiowindwa na wanyama wengine kutokana na ugumu uliopo kwenye kuwakamata. Kitu cha kuwa makini ni kwamba anaconda ni nyoka waliofanyiwa filamu nyingi sana ambazo zimetia chumvi sana, hivyo kuharibu uhalisia wa ukweli kuhusiana na hawa nyoka. Hakuna rekodi zinazoonyesha nyoka hawa wakidhuru wanadamu. Nyoka hawa hata hivyo huishi maeneo magumu sana ambayo ni vigumu mno wanadamu kufika. Nyoka anaconda ni wale wanyama ambao wapo kwenye kundi ambalo tunaliita ovoviviparous. Hii ina maana kwamba Anaconda huatamia mayai yao ndani kwa ndani, ambapo baadaye huyatotoa na kuzaa vitoto ambavyo tayari viko hai. Hii ina maana kwamba nyoka anaconda huzaa vitoto vikiwa hai kabisa, tofauti na nyoka wengine. Green anaconda anapokuwa na umri wa miaka 4 ndipo huwa na uwezo wa kuzaa ama kuzalisha kama akiwa ni wa kiume. Nyoka anaconda wa kike ni wakubwa zaidi kuliko nyoka wa kiume. Nyoka wa kike bwana, ni kuhabarishe, wana tabia moja ya ajabu sana, ingawa hawaifanyi mara kwa mara. Iko hivi: nyoka wa kike huwa wanawala nyoka wa kiume, tena mara nyingi huwameza baada ya kujamiana nao. Baada ya kupata ujauzito huwa anakuwa na tabia ya kummeza dume alilokuwa nalo kwenye uchumba ambapo hujamiana kwa muda mrefu. Tena jike ana uwezo wa kummeza hata madume wawili. Tukumbuke kwamba majike wanakuwa ni wakubwa zaidi kushinda madume, hivyo akiamua kummeza dume, dume hilo halitaweza kufurukuta. Swali ni kwa nini jike anameza dume? Ni sababu moja tu, ni kwa sababu jike anajiona yuko kwenye kipindi kigumu cha kubeba ujauzito. Ujauzito wao, yaani yale mayai yanayoatamiwa ndani kwa ndani, hukaa kwa kipindi cha miezi 6 au 7. Kadri ambavyo mimba inazidi kukua, ina maana kwamba uwezo wa kuwinda wa huyu mama anaconda unakuwa mdogo, na hivyo huamua kula dume lililo jirani. Mwili wake huwa na uwezo mzuri wa kumeng'enya dume ambalo anakuwa amelimeza. Anaconda wana uwezo wa kuishi miaka 10 hadi 12, ila wakifugwa wana uwezo wa kuishi muda mrefu zaidi, hata zaidi ya miaka 30. Nyoka anaconda haachi kukua siku zote za maisha yao, ndio maana wamekuwa ndio nyoka wakubwa zaidi.